Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? I hope mko fresh kabisa, mpo perfect. Leo tumerudi kwenye Zoom call, tupo na mrembo Da Jeni. Nafikiri sio mgeni sana machoni kwenu, lakini pia ni dada ambaye anauteka sana mtandao wa Instagram huko. Nafikiri kuna stori zake zinatembea tembea siku hizi, tukaona sio vibaya tukimcheki tujue nini kinaendelea kati yake yeye na kaka Jambazi. Anyways, sio huyo tu, nafikiri kuna mengi ambayo yanakuwa yanahusishwa kati yake na watu wengine tofauti tofauti. Tukaona kwa mara hii tusimwache hivi hivi kabisa, lazima tumtafute tujue nini kinaendelea kati yake yeye na kaka Jambazi. Lakini kabla tujaenda huko, napenda nijue kwanza mambo kidogo ambayo yashagapita, alafu tutakuja kuingia kwa upande wa kaka Jambazi ambaye ni mtangazaji mwenzangu. Anyways, habari yako sister?
Poa.
Kwa fresh kabisa,
I got you, Enos.
napendeza sana.
Asante.
Okay, mimi naamini haina haja ya kujitambulisha kwa sababu machoni kwa watu wewe sio mgeni, na sidhani kama kuna mtu ambaye hakujui Jeni kama Jeni. Swali la kwanza ni kwamba nataka nijue kwa nini Jeni waga anahusishwa sana kwenye mahusiano na wanaume tofauti tofauti. Unahisi inakuwaga ni kitu gani?
Kwanza kuhusu hayo mambo, watu wengi kwa kuna like wanakuwa wananihusisha kwenye mahusiano ya wanaume wengi. Mimi mwenyewe sijui kama niseme ndo kupendwa sana, sijui niseme ndo bahati, yani sijui hata mimi mwenyewe waga sielewi.
No, yeah.
Najikuta tu nimeshawekwa.
Lakini kuna ukweli ndani yake, si ndio? Kwa sababu kuna kuwaga yale maneno ya kusema kwamba lisemwalo lipo kama alipo linakuja.
Yeah. Kuna ukweli na hakuna ukweli. Maana mimi sitakuwa mtu gani na date na wanaume 5, 6, 7 kuendelea. Mimi nakuwa mwanamke gani? Kwanza mimi sijawahi kudate sana, na mimi nikiingia kwenye mahusiano waga tu natulia na mwanaume mmoja basi. Sinaga muda wa kuwa na wawili watatu kuendelea, hamna. Huyo sio mimi.
Okay. Sawa, kuna kipindi kile ambacho ulikuwa unahusishwa na Nana Re. Kipindi kile ulikuwa na Nana Re tu peke yake.
Of course, yeah, mwenyewe si umeona.
Ukachana na Nana Re ukahamia kwa Kaka Jambazi sasa hivi sasa.
Sasa kuhama, unajua kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema Nanare mimi ni best friend wangu, ni rafiki yangu. So na tulifanya kazi tu kwa pamoja. Yaani naweza nikasema tu ile ilikuwa ni kazi. Kuhusu mahusiano mimi nimejia.
Hakuna ukweli wowote kuhusu mahusiano.
Ah?
Ulikuwa hakuna ukweli wowote kuhusu mahusiano.
Hapana.
Mbona kama kigugumizi, kama umesita sita fulani hivi. Tufungukie bwana, ili mashabiki nao wapate kufaidi nini kilikuwa kinaendelea kwa kipindi kile.
Amna, si unajua mimi sitaki kumzungumzia sana kwanza kwenye interview yangu, mimi sitaki kumzungumzia sana, ndio maana nakopesha sana hayo mambo, sipendi kumzungumzia.
Kwa nini kumeshapitikana na ugomvi kati yenu?
Amna, mimi sinaga tule, yani sinaga tule time ya kuwa namzungumzia mtu ovyo ovyo kwenye interview zangu, huwaga sipendi. Ni kabla nampa brand fulani, mimi sipendi. Bora mimi watu wanizungumzie huko, sio mimi nimzungumzie watu.
Lakini ulisema ni best yako na mtu kumzungumzia best ni kawaida.
Sio sana, sio kuzidisha, ni best. Ni hivyo tu, mimi sitaki kumzungumzia sana hata akiwa rafiki yangu mimi sitaki. Kwa leo sitaki. Yeah.
Okay. Sawa, let's talking about Kaka Jambazi. Siku hizi naona mambo ni mengi sana. Kaka Jambazi alihusishwa, I mean, watu wanamposti kuwa alioa, lakini hizo taarifa bado hazijakuwa na ukweli wowote. Bado watu wanajiuliza kweli ameoa au kuna nini, lakini baadaye kukaja kuwekwa kwamba kuna wanawake wengi ambao mmewekwa katikati yenu, I mean, na wewe umo, lakini mnawekwa kwenye hiyo huo uhusisho wa Kaka Jambazi kutoka na nyinyi labda, au achague nani atakayemuoa. Tukakuona Jeni, wewe ukaja kureact pale na kusema kwamba Kaka Jambazi sio type yako. Tunataka tuanzie hapa. Kwa nini Kaka Jambazi sio type yako na wewe type yako ni wanaume wa aina gani?
Kwanza kitu cha kwanza, mimi ile post yangu haikuwa na nia mbaya, lakini nashindwa kuelewa mapokezi ya watu. Watu wameipokea tofauti na jinsi mimi nilivyokuwa nafikiria. Mimi sijamdharau Kaka Jambazi, ni mtu wangu sana wa karibu. Dharau.
Kwanza mimi ni mtu ambaye sipendi kulinganishwa, sipendi kufananishwa. Sina kitu kweli, ukinitazama ni Jeni mama tu wa kawaida. Ila kuhusu kulinganishwa huko ndo sitakagi watu wanipeleke. Sasa nilivyokuta like wananitia kwenye kundi ya mabinti ambao mimi siwafahamu, siwajui, sijui kuwaona, alafu wanaenda kunilinganisha pale, kweli ni kitu ambacho hakiku make sense kwangu. Ndio maana nimesema hivi, mimi na kaka Jambazi, yani kaka Jambazi sio type yangu. Sio type yangu. Mimi siwezi nikadate na mwanaume ambaye anashobokewa na mademu wengi. No. Hizo ni
Unataka akiwa wako akuwe wako wewe mwenyewe.
yaani akiwa wangu ni mzoee peke yangu. Haiwezekani mpenzi wangu mimi afu azoeleke na mademu fulani ambao hata siwaeleweki, hata nilipo wao waweze wakaingia, sio malevo zangu. Hiyo ni kitu naona kama vile zara fulani, ndio maana nimeenda nikaandika vile. Nikasema aweze akawa type yangu ile, maana anazoeleka na mademu.
Okay. Sawa, watu walipokea kwamba sio type yako, labda unamdharau, ni mdogo, aidha yani kuna kasoro fulani ambayo umeiona, aidha ni type ya wanaume ambao hawaupendai, kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na type yake. That's why nilipenda kujua type yako inakuwaga wanaume wa aina gani.
Ndio type yangu mimi bro. Kwanza type yangu mimi napenda kijana mrefu, mwanaume mnyenyekevu, ana hekima.
Na hiyo yote mbona anayo kaka Jambazi?
Alafu I know, mi sijui, mi
Mrefu, ni mnyenyekevu, ana adabu.
napenda mwanaume anaenda gym, ana body star star, yani mwanaume mwenye muonekano.
Okay. Ina maana pia inabidi tumfikishie taarifa kaka Jambazi aingie gym sasa, kwa sababu vigezo vingine vyote anavyo, kasoro tu kwenda gym.
Akiwa anaenda gym, anaenda gym mwenyewe, sio kwa ajili yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wanawake ambao ulilinganishwa nao sio type yako, wamekosa nini ili wakufikie?
Wamekosa nini? Kwanza wamekosa nyota, hawana nyota kama ya kwangu.
Okay.
Cha pili, ni hivyo tu hawezi wakafanana na mimi. Kwanza hivi tu kwanza ukiniangalia hatufanani. Yaani kule wanachonizidi ni tuone.
Hamfanani, yes.
Wanachonizidi, siona hata wanachonizidi. Ni wanene lakini mimi sioni kama wananizidi unene. Yeah.
Sawa. Ukiambiwa labda kwenye wale ujitoe wewe alafu uchague ambaye ana deserve kuwa na kaka Jambazi, unaweza ukamweka nani?
Pale. Kwanza siwajui wote, alafu sijawatazama vizuri. Hamna hata mwanamke ambaye anaweza akadate na kaka Jambazi. Hamna.
Okay. Kwenye hao wanawake ambao unawajua wajua ambao tunawafahamu fahamu kidogo kidogo kwenye mitandao, kuna mwanamke gani ambao unaweza ukaona okay, huyu akikaa na kaka Jambazi anaweza akawa vizuri, anaweza akafiti?
Sijawahi kuona, maana mademu wote nawaona tu kama akili zao hazipo zipo hivi, yani hata sijaona, yani kaka Jambazi hata sijaona, hamna.
Kaka Jambazi amekosa demu sasa.
Yani yeye maybe akatafute hapa, lakini hapa mimi sioni. Yeah, sijawahi kuona. Yeah.
Okay. Sawa, ulisema kwamba yeye ni best yako. Waga mnashare vitu gani labda kimaongezi au unakuwa unamshauri kitu gani?
Kaka Jambazi. Mimi waga namshauri kwanza aoe, atafute pesa, awe na maisha mazuri, afu aoe mwanamke mzuri anaendana na yeye.
Okay.
Mashauri mengi mengi tu waga ananishauria sana ya. Ni mtu ambaye namkubali sana kwa ushauri. Mimi nina bahati sana kukutana na marafiki ambao wananishauri sana.
Itakuwaje labda akija kutamka kwamba ameshajitafuta, amejipata, alafu amefurahishwa na wewe ili muanzishe maisha mapya. Muanzishe maisha kama mume na mke.
Mimi yani hapo atakuwa kwanza anajidanganya.
Okay.
Yeye kunipenda mimi atateseka bure. Ila kama atakubaliana na masharti yangu anaweza akawa na mimi, akikubali masharti yangu.
Okay. Mimi nafikiri exclusive of course atakwenda kuiangalia na masharti labda angependa ayajue ili ayafatize kama kweli anakuhitaji.
Yes.
Masharti gani ambayo unaweza ukamtolea ayafuate kabisa ili aje kuwa na wewe kama Jane?
Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa yani ajiepushe na hawa mademu mademu yale mazoea.
Okay.
Sipendi. Yaani hayo mazoea tu mimi sipendi. Yes. Hicho tu. Azingatie hicho sana, mazoea na mademu mademu. Yaani hata mademu wakileta shobo wakatae yani.
Aone kama hawaoni, kuwasikia kama wasikii.
Yaani kama hivyo hapo atakuwa yani kidogo ametii. Yeah.
Si unajua siku hizi ye ni mtangazaji, lakini pia siku hizi ameingia kwenye kazi ya OMC, ni MC pia. Kwa hiyo lazima wanawake wawe hivyo kwake, lakini sio wanawake tu, mpaka na wanaume ako nao vizuri, anaishi nao vizuri. Hilo labda litakuwa shida sana yeye kuepuka. Hakuna sharti lingine labda tofauti na hilo.
Kwanza mi naweza nikasema yani kwanza yani niige, unaona mimi kwanza nishaga balance shobo na wanaume. Ushanionaga mimi na shobo na wanao vijana vijana, sinaga shobo nao.
Naona umebadilika sana.
So yani kama mimi ni mtu najulikana huko, watu wananizungumzia nini, lakini huwezi ukakuta like niko na mazoea na wanaume, sijui unacheka na huyu, unatembea na huyu, yani nishaga balance shobo. Mi najipenda bana, afu najikubali kama hivyo. Yani huwezi ukanikuta na hayo mazoea, labda tuwe kikazi, tukiwa kikazi hapo fresh. Yeah.
Okay, hivi Jenny yupo kwenye mahusiano sasa hivi?
Oh my God. Usinikumbushe alopita.
Mkane umpendaye tafadhali. Kama unaye tuambie unaye.
Kiukweli mi sina mahusiano, nisiwe mnafiki. Mi mkweli sana. Mi nikiamua kukwambia ukweli nitakwambia sipo kwenye mahusiano sasa hivi. Yeah.
Okay. Kwa nini upo kwenye mahusiano wakati wewe ni mzuri, dada mrembo, unapendwa? Nafikiri DM yako of course inajaa sana. Na hicho kitu unakilalamika mara kwa mara kwenye status yako ya Instagram. Hakuna ambaye labda kabisa ameshakuvutia mpaka ukawa naye kwenye mahusiano?
Kwanza mimi nikimpenda mtu siwezaji kupenda nusu nusu na siwezaji kumdanganya mtu mapenzi. Kama sikupendi nitakwambia sikupendi. Nilikuwepo na mahusiano lakini tusha move on, sasa hivi kila mtu anaishi maisha yake. Napendwa, natongozwa, lakini sijawa tena na ile time ya kuwa kwenye mahusiano. Sitaki kuhesabu wanaume. Hapana.
Okay. Sawa. Jenny labda alishawahi kuolewa?
No, mi sijui ndoa jamani. Naanzaje kuolewa mi bado mtoto?
Yaani hata kuzaa bado hujazaa.
Jamani, mi bado binti, yani mimi bado damu mbichi nachemka kwenye mwili.
Okay.
Yeah.
Vipi sasa utaepukana vipi na DM? Of course zipo nyingi sana, lakini pia mimi siamini kama hizo DM nyingi kunaweza kukosa mwanaume ambaye anaweza kukuvutia. Unawezaje kujizuia kuingia kwenye mahusiano?
Mbona mi hata naweza bro, hata mwaka, miaka mi naweza. Unajua mapenzi ya sasa, mapenzi ya hapa Marekani, mahusiano hapa Marekani sio mahusiano ya kukurupukia. Unajua vijana wa sasa hivi mi hata siwaamini. Siwaamini kabisa, yani siwaamini.
Okay. Wewe mwanaume akikwambia kitu gani unaweza ukaanza kumwamini labda?
Hakuna neno ambalo sijawahi kuambiwa na boyfriend wangu ambaye nimeachana naye. Nikizani kila kitu.
Sana.
Yaani niambia, hamna kipya.
Kila kitu alikuwa anakuambia. Okay. Kwa hiyo stili alikutenda au ikawa vipi mpaka mkaja ku break up?
Hamna, tulipendana. Mi hata sijui kama ndo tumeachana. Mi sijui, mi mwenyewe sijui kama ndo tumeachana hivi. Mi mwenyewe sielewi mahusiano yangu yakoje.
Lakini bado angali anakutumia tumia test nini kukusalimu vitu kama hivyo.
Akinikumbuka na ni test ya.
Wewe ukimkumbuka unakuwa unafanya kitu gani?
Sina kausha toja nichukulie poa.
Kwa hiyo hata ukimiss kabisa kuna hata kiji SMS fulani cha kumpa hai.
Hapana, mi jamani, mwache kunipeleka huko sana. Nyie mnataka mje nije niropoke mimi sitaki. Tuishie hapo jamani. Mimi
Sisi tunataka tujue kidogo tu. Sio sana.
hamna, mimi sipendi tena kuzungumzia kuhusu mahusiano sasa hivi. Yaani nasikia hasira, yaani nachukia sana.
Bana jamani, usichukie wanaume bwana. Watu wanahitaji kukuoa, si unajua tena.
Hamna, watajioa wenyewe. Mimi kuhusu ndoa.
Okay. Sawa. Kazi yako inaendaje sasa hivi? Labda kuna mtonyo ambao unaingia kuhusiana na kazi, labda wanaokuhitaji video queens, vitu kama hivyo.
Kuhusu hiyo kazi ya video vixen nimebalance kwanza, nimestopisha. Nimestopisha kutokana na mambo ya kifamilia na yani kama vile wanagoma goma kidogo, so nikaona kwanza nistopishe. Yani ina maana ile kazi ya Nanare ndio ilikuwa ni kazi yangu ya mwisho kabisa, mpaka sasa hivi sijafanya kazi yoyote na mtu mwingine, lakini wanaonitafuta ni wengi, yani wengi sana, lakini bado nimestopisha, bado nimeweka msimamo kidogo.
Okay. Walikuwa wakulipi, labda ndio maana familia ikaona hakuna unachokipata, hakuna haja wewe kufanya hiyo kazi, au waliamini labda yale maneno ambayo yanaongelewagwa video vixen ni mtu ambaye hatulii, malaya, vitu kama hivyo.
Inawezekana, si unajua familia nayo ni hivyo tu kulipwa. Mi sitaki sana kwenda kwa kwenye malipo bana, hamna, hiyo ni business yangu, lakini familia tu imegoma, haitaki tu.
Haitaki mambo ya my social media, bakuma naniona kwa wataki. Unajua mama ni mtu hapendi mambo kama hayo. Ni vile tu mi ndo naforce kwa sababu ni kitu ambacho roho inapenda. Yeah.
Okay. Sawa. Labda kuanzia walivyokukataza mpaka sasa hivi DM kama ngapi ambazo zimesha kuingilia za wasanii kutaka kufanya nao kazi ya video vixen lakini ukawa unakataa?
Wasanii wengi hasa hapa Marekani. Yeah, hapa Watanzania ni kama watatu. Yeah, wako Afrika ndio washawahi kunicheki nikamwambia sijawa tayari. Wa hapa ni wengi lakini mi sitaki kwanza waga wanadharau nini. Sasa mimi nadharau watu patani. So mi napenda mtu ukinijia inbox njoo kwa heshima, kwa adabu zote. Sio unakuja kuja kama vile unakuja kuniforce yani. Mi sipendi hizo tabia. Ndio maana mimi wasanii hapa Marekani waga ni nawachukia kwa sababu wanataka waniletee dharau. Mimi mwenyewe sitaki kama wao, alafu wanataka waniletee mimi dharau. Ha, unanilisha unanivisha wewe.
Chezea Jenny wewe.
Yaani huu ni namba nyingine tena, namba chafu, yaani haikwepeshi, yaani yangu, yaani vya kwangu vikipanda vimepanda hivyo tu.
Sawa. Vipi kazi ya maigizo ilishiaga wapi?
Oma. Kazi ya maigizo naweza nikasema ipo na ipo kwa sababu toka nije hapa hamna kazi ambayo nishawahi kufanya, ila niliwahi kufanya kazi lakini haikubahatika kupandishwa, yani haikupandishwa YouTube, iliishia tu inbox kwa kutokana na mambo ya kundi nini, tukavurugana.
Okay.
Ya, lakini I think kwa jinsi nilivyosikia walisema sijui kama kundi inaweza ikarudishwa mwezi wa 12, ndio tunaangalizia kwanza kama wapo serious. Yeah.
Okay. Lakini bado unahitaji kuifanya hiyo kazi, na pia tukiangalia ulisema kwamba wazazi au familia haihitaji wewe kufanya kazi ya video vixen.
Bado
Unahisi labda watakuruhusu kuendelea kufanya movie?
ya hapo kwa movie naonaga wako sawa. Kwa sababu sijawahi kucheza movie ya upuuzi. No. Ya movie zangu heshima, ya zinafunza, ya
Yenye sini za aibu aibu. Okay. Okay. Sawa.
ndio kama
Unahisi sasa utakaporudi kwenye movie watu wategemee labda kumuona Jenny amebadilika kwa kitu gani?
tukutane mwakani, yani naandaa vitu vingi sana sana. Wewe unajua kama mwakani mimi nakuwa msanii.
Oh, yeah? Karibu sana kwenye industry, karibu tena kabisa kama unataka kuja wa moto.
Bado tunapikwa. Bado tunapikwa, bado tunachemshwa kwanza. Yaani tukija tunakuja.
Okay. Okay.
Yaani wasanii wa hapo wa kiume, yani wajiandae tu, msanii wa kike suni anakuja mama tu.
Okay, sawa. Kwenye movie labda tuzungumzie kwenye movie kwa sababu ndio umesema kwamba kuna uafadhali wa wewe kufanya kazi kuliko video vixen kwa sababu umesimamisha kidogo. Sini gani ambazo ukipewa uwezo ukazicheza kwenye movie?
Yaani mimi nafanya kazi lakini nachagua sana.
Okay.
Mimi kwanza kwenye movie sehemu za mapenzi mapenzi, hapo kidogo mtanikosa, hapo kidogo siwezi nikacheza. Lakini hiyo sini ya mapenzi ikiwa kama na act na boyfriend wangu ambaye nipo naye kwenye mahusiano naweza, ila mtu mwingine
Ile boyfriend. Sasa itakuwaje ukubali na really I mean really boyfriend mkija kugeuza vitu kuwa vya kweli mle kwenye movie itakuwaje?
Hatuwezi bana, si
So, unajua feelings za mtu unajiachia na mtu wako.
mimi najielewa sana sana. Yeah.
Sawa, sini gani ambayo wagu unapendelea sana kuicheza na ukiicheza unaona kama vile unakuwa una fiti sana?
Sini ambayo like napendeleaga kuicheza, yani niwe mke, niwe mtoto kama hivyo.
Okay.
Yani hizo sehemu waga nazipenda sana, sehemu ya uchizi uchizi kidogo hivi na sehemu ya kuongea ongea hivi. Yaani mkiniweka sehemu ya kuongea ongea sana, sehemu ya umbea umbea, hapo umenipata.
Ndio kwako.
Ila mimi sio mbea.
Hiyo ni real life yako lakini ya kutaka kuongea sana.
Yes. Yani kwenye hizo scene, yani mkinitia hapo, mimi naua.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, unahisi labda kuna kitu ambacho watu wanafeli hasa kwenye waigizaji hapa Marekani, kwa sababu siku hizi movie of course zinafuatiliwa na zinatoka kwa wingi, lakini the way back hapo kidogo zilikuwa zina cool down. Ulikuwa unahisi labda kitu gani ambacho kilikuwa kinachangiza ku cool down kwa movie za hapa Marekani?
Movies hapa Marekani mimi nisiwe mnafiki jamani, mimi sija hata kuelewa movie moja.
Kweli?
Ndio maana waga sizifuatilii, maana naonaga wapo serious. Yani mtu mfano ukiwekwa kuwa like ukiwa nani ukiwa queen kwenye movie inatakiwa utumikishe nafasi yako vizuri. Yani queen kama queen, yani kila mtu akiona anasema da, hii nafasi inamstahili huyu mtu yani. Sasa unawekwa kwenye sini afu upo star kwenye hiyo movie afu yani unacheza kinyume na nafasi ambayo wamekuweka. Inabidi yani wakikuweka uwe star, uwe star kweli. Yaani kila mtu akuogope.
Okay. Sawa. Kwenye movie nako kwenye hiyo, lakini kuna kuja ma SMS au kuku approach labda kuhusu kuhusika kwenye movie fulani fulani, kwa sababu kundi ni nyingi sana za movie hapa Marekani. Zina ku approach pia.
Yani hiyo sasa ndo sisemi. Mimi sijui na bahati gani hapa chini ya jua. Yani hiyo ndo siseme. Yani watu wengi washanifataga kuhusu like wenyewe watanikatia tiketi niende tukacheze movie, watanilisha, watanivisha, lakini shida inakuwa ni moja ambayo huwa inanifelisha sana. Mimi nyumbani kwetu mimi ndo kama dada.
Wewe ndo mkubwa, wewe ndo mtoto mkubwa yani.
Yes, afu nategemewa zaidi, yani hiki kikija, yani wakiwa wanataka kwenda sehemu, tunajua mimi tu ndo na drive nyumbani. So mimi ndo nakuwa nawapeleka huko. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana mimi kutoka nyumbani, hata mama anakuwa hataki. Hiyo ndio waga yani inaniboa sana kabisa. Nakuwa nashindwa hata nitatokaje kwetu, na wakati msaidizi ni mimi tu, ndo najikuta na fail sana. Maybe watu waje wanifate huko, hapo kazi inaenda. Yeah.
Sawa. Wagu mweleweshi mama labda kwa sababu napigiwa simu naenda huko kufanya kazi na kuna malipo yatapitikana, kwa hiyo chochote nitachokipata ni faida yetu kama familia. Wagu mweleweshi hivyo labda nakakuruhusu uende ukafanye kazi.
Naona kama nataka nikafanya kwa mchezo, maybe katanipush.
Katika mchezo.
Yeah. Naona kwa katanipush. Unajua wazazi natakiwa, unajua ukiwa mtoto unatakiwa unajua kuongea na mzazi wako, eh? Ukijua tu kuongea na mzazi wako hapo tayari umembananisha. So nataka nifanye kwa mchezo kwa maana nishamisi sana game yani.
Okay. Sawa, kuna zile comments za kusema kwamba Jenny atuliagi, Jenny ni mwanamke, sijui mapepe mapepe, vitu kama hivyo. Wale watu labda wago na wachukuliaje na una kipi cha kuwaambia?
Yaani hapo ndo umenigusa. Kwanza mimi kitu cha kwanza, I think wote wananitazama kwa sasa hivi, wote wananiona. Kwanza mi kwa wale wote ambao waga wanasema sijui Jenny atulii, sijui Jenny mcharuko mcharuko, Jenny anaongea sana, Jenny ana mdomo, hatopata ndoa, hatopata mwanaume wa kuolewa. Kwani mi natafuta ndoa? Mi sitafuti ndoa. Ndoa yenyewe itanitafuta. Yaani hata niwe mapepe vipi, niwe vipi, ndoa yenyewe itanitafuta nyumbani kwetu.
Okay.
Itanitafuta nyumbani kwetu. So mimi nikasema tu wale ambao wanasemaga mimi situlii, unajua kuna maisha ya nyumbani afu kuna maisha ya kwenye mtandao. Hiyo maisha ya kwenye mtandao nimejijengea peke yangu, sio kizalikio. Ya, hiyo nimejiwekea mwenyewe. Mwenyewe na najua nachokifanya. Mi sio mpuuzi ama mi sio mjinga wa kuenda tu kufanya mambo ya ujinga ujinga. Ninachokifanya nakijua mwenyewe na faida zake pia nazijua. Nyewe wenyewe mtaona.
Kwa hiyo kifupi tuseme Jenny wa nyumbani na Jenny wa Insta ni Jenny wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti. Mi nikiwa nyumbani mi mpole afu mi mnyenyekevu, mtoto mwenye adabu zake. Lakini nikiwa huko mtandaoni, mbona utanikimbia bro? Utatamani hata uniblock usio unaniona.
Kivuruge. Mtandaoni ni kivuruge.
Yaani mimi nikiamua kuvuruga mimi navuruga. Mimi sitakagi mtu akunivuruga akili yangu, maana tushavurugwa sana. Yeah.
Kabla tuja sign out kabisa, nataka umwachie ujumbe kaka Jambazi wowote ambao utajisikia umwambie kutoka rohoni mwako kabisa, alafu uzungumze na mashabiki wako.
Kwanza, kitu cha kwanza, kaka Jambazi, wewe ni mtu wangu wa maana sana, nakupenda kutoka rohoni, ila sijamaanisha kimapenzi. Usije ukaniona. Unaona? Mimi kuhusu kaka Jambazi, mimi nampenda na mheshimu sana. Na kwa wale wote ambao like, maana nimeona comment nyingi sana kwa Nelly wangu, watu wamecomment sana kuhusu kaka Jambazi. Ila nilichokiandika sio kwamba namaanisha kwa ubaya, nimeandika tu kwa uzuri. Sijui kama ana ndoa, sijui mimi nakuja kuingilia ndoa. Mimi siwezi nikaingilia ndoa. Hizo ni ndoa feki, ndoa feki mimi naenda nazo wapi sasa?
Okay.
Kwa hiyo ya kondo kama hivyo, asiwe na pupa, asiwe na pressure, mtu wangu wa maana sana. Watu ndo wanataka tu kutugombanisha.
Okay.
Ya ndo kama hivyo.
Sawa, ongea na mashabiki zako pia.
Mashabiki wa mama tu. Guys, kwa wale wote ambao waga wananishabikia, mimi na mashabiki bro, mimi na mashabiki.
Yes, that's why nimesema mashabiki zako, kwa sababu najua una mashabiki kweli.
Mimi na mashabiki wengi. Mashabiki wangu mimi nawapenda sana, nawapenda sana, endeleeni kunizingatia, mnipende, mniheshimu, ya maana mimi nawakubali, maana bila nyie mimi sifiki popote. So kifupi tu tukutane mwakani na surprise kubwa juu yenu. Tukutane mwakani tu, ni bora uzima, Mungu atulinde. Yeah, ndio kama hivyo, nawapenda sana.
Poa, sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Swali la mwisho la kufunga kipindi. Jeni akiolewa, labda tukiachana na zile mali ambazo wazazi wanakuwa wana decide mimi mtoto wangu ataolewa pesa kiasi kadhaa. Kwako kama maoni yako, Jeni anaweza akaolewa kama pesa kiasi gani?
70K.
70K.
Yeah, utakuwa umenipata.
Okay. Okay. Poa, nafikiri ilikuwa hilo tu, nafikiri watu watakwenda kulizingatia hilo, lakini pia yeyote anayemmezea mate Jeni basi aelewe kuna bei hapo ya 70K.
Maana kama
Jamani, sio pesa kidogo, kwa hiyo inabidi mtu kujipanga kabisa ili kumpata Jeni. Sisi tuseme asante sana kwa kuwa nasi mashabiki zetu, lakini pia na watazamaji wote wa Moz Public TV. Ulikuwa nami Moses King kwenye kamera za Moz Public TV. Hatuna la ziada, tuwatakieni siku njema. Chao chao.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la hour, yaani party litakalofanyika kuanzia saa 11 jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yaani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ili ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga. Ni lini sasa? Ni lini sasa? Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi CATM, Peter Americano, Bosi ya Mboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America, Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.